It's nice day na leo katika chaneli hii ya Musa Bigambo TV tumekuwa tukikuletea makala mbalimbali zinazohusiana na watu mashuhuri sana au watu maarufu waliowahi kufanya mambo makubwa sana katika ulimwengu na wanaendelea kukumbukwa vizazi hata na vizazi. Kwa hivyo leo katika chaneli hii ya Musa Bigambo unaye mtangazaji wako wa kila siku ambaye ni Musa Bigambo katika chaneli hii yenu pendwa ya Musa Bigambo TV. Kwa hivyo unapofuatilia katika chaneli yetu usisahau kuviews, kulike pamoja na kusubscribe, na ukifanya hivyo tutakuwa tunaenda sawa. Lakini leo nimeona nikuletee makala nyingine inayomuhusu mwanadada mpambanaji katika taifa letu la Tanzania, si mwingine bali ni Flaviana Matata. Tunataka tumuone kwamba Flaviana Matata astra zake na mchango wake katika taifa letu la Tanzania. Kwa hivyo endelea kuwa na mimi katika makala hii ili uweze kujifunza vitu mbalimbali kupitia makala ya mwanadada ambaye ni mpambanaji, si mwingine bali ni Flaviana Matata. Flaviana Matata ni mwanadada mlimbwende ambao ni fashion model ambao amekuwa ni mfano wa kuigwa sana katika taifa letu la Tanzania au katika jamii nyingi sana zinazo tuzunguka kutokana na mambo mengi anayoyafanya ya kusaidia watu, ya kuwapatia watu elimu, ya kuonekana kwamba ni mbunifu wa vitu. Anatumia fani yake au anatumia fani yake kuhakikisha kwamba inamletea mafanikio makubwa sana katika maisha ya kila siku. Lakini tunaangalia kwamba Flaviana Matata amekuwa ni mwanadada ambaye kwa kweli amefanya vitu vingi sana. Yani tukianza kuvitaja vitu ambavyo amefanya Flaviana Matata tunaweza tukavitaja hadi kesho. Tunaona kwamba ni mwanadada anayeamini sana katika Mungu, lakini pia ni mwanadada ambaye anaamini sana katika kutumia jitihada zako, ubunifu ulionao, kipaji chako ambacho Mwenyezi Mungu amekujalia, ukiweza kukitumia kinaweza kikakuletea mafanikio makubwa sana au kufikia malengo yako, hasa hasa kwa vijana wanaotaka kuyafikia malengo yao. Flaviana Matata anakuambia kwamba ili kufanikiwa ni lazima ujue wewe ni nani au wewe unaenda wapi. Lakini usipojijua kwamba mimi ni nani katika jamii na ninaenda wapi, basi utakuwa sio kijana ambaye sio mjenzi wa taifa. Ni lazima ujiamini, lazima ujue kwamba mimi ninataka kufanya nini na kipi ambacho kiko mbele yangu, ndoto yangu nitaifikia vipi? Hayo ni maswali tu ambayo baadhi ya vijana inatakiwa ujiulize. Lakini Flaviana Matata anashauri kwamba ni lazima kama Mwenyezi Mungu amekupatia kipaji chochote, jaribu kukitumia ili uweze kufika mbali. Na sio hivyo tu, lakini anasema kwamba jitihada katika kufanya kazi, yani huwezi kufikia malengo yako kama hutakuwa na jitihada. Yani ni sawasawa na mtu ambaye anatafuta, mtafutaji wanasema achoki. Kwa hivyo Flaviana Matata anawashauri vijana wengi, au tunaiga nyanzo zake za kuona kwamba yeye ni mpambanaji. Ni vigumu sana, na hata katika speech zake nyingi sana, interviews ambazo tumekuwa tukizifuatilia, Flaviana Matata anakemea sana kitu ambacho kinaitwa kukata tamaa. Yaani anakuambia kukata tamaa ndio mwisho wa mafanikio. Kwa hivyo anawasii au anaonekana kwamba ni mtu ambaye anatoa elimu kwa vijana kwamba ili ufikie malengo haitakiwi kukata tamaa au kusikiliza kelele za watu juu yako kwamba watasema nini. We straight katika mambo yako, piga hatua, lakini usikate tamaa, na hapo mafanikio utayaona. Lakini pia kitu kingine Flaviana Matata anakwambia kila step ambayo mtu anapitia au kila step ambayo mtu unapitia, hakikisha unamtanguliza Mwenyezi Mungu, kwa sababu Mwenyezi Mungu ndiye mweza wa yote, lakini pia Mwenyezi Mungu ndiye Anayetuvusha kutoka katika hali ambayo ilikuwa ni ya chini, lakini pia katika hali ambayo ni ya juu. Flaviana Matata anakuambia kwamba yani hakuna mafanikio yoyote yanayoweza kutokea kama hutajitoa. Kujitoa we mwenyewe, kuwa na discipline, discipline yako we mwenyewe, discipline ya we mwenyewe na discipline ya watu wanaokuzunguka. Na swala lingine, Flaviana Matata anasisitiza sana kwamba kijana kama kijana lazima utambue muda, yani usichezee muda. Ina maana anakwambia kwamba kila siku unapoamka jaribu kubuni kwamba umefanya kitu gani. Yaani siku isiende tu lakini hujafanya kitu chochote. Hakikisha kwamba unafanya kitu ambacho kitakuletea wewe manufaa na taifa lako kwa ujumla. Lakini pia Flaviana Matata tumeona ni kwamba ni mtu ambaye amekuwa ni influencer mkubwa sana kwa watu au amekuwa ni role model wengi sana kwa vijana hususan kwa Tanzania kutokana na mambo ambayo anayafanya. Tunamuona Flavi anapokuwa Tanzania anazunguka katika shule mbalimbali kwenda kutoa misaada, anawapatia seminars wanafunzi, anafanya vitu vikubwa sana. Kwa hivyo taifa tunampongeza, hata chaneli yetu hii ya Musa Bigambo TV tunampongeza sana Flaviana Matata kwa kazi kubwa anayoifanya. Mimi binafsi Flaviana Matata ni role model wangu kwa sababu ya vitu vingi ambavyo ninaviona kutoka kwake, kama ni pamoja na hustle, anavyo struggle. Ni mtu ambaye hakati tamaa, mara yuko New York, mara yuko Nigeria, mara yuko sijui Germany, yuko sijui wapi. Kwa ni mwanadada ambaye kwa kweli kwamba ni mtu ambaye yuko very smart, ambaye anafanya vitu vikubwa sana. Yaani Flaviana Matata akisimama kuongea tu, yani ile tu sauti yake na licha pia hata content anazozitoa unasema kwani huyu mtu ni smart kwa kweli. Kwa hivyo Flaviana Matata ni smart kwa kila kitu, kwenye kustruggle, kwenye kuongea, kwenye kusimamia majukumu mbalimbali. Kwa hiyo ni mwanadada ambaye kwa kweli ni mfano wa kuigwa sana katika taifa letu la Tanzania. Big up sana Flavi kwa kazi kubwa sana unayoendelea kuifanya na shughuli mbalimbali. Umekuwa ni role model mzuri kwa vijana wengi, na tunakupongeza na tunakuombea kwa Mwenyezi Mungu aendelee kukupa maisha marefu, endelea kupambana na sisi tuko nyuma yako kuhakikisha kwamba tunakuunga mkono kila step ambayo utakuwa ukipitia. Big up sana, nakupa big up sana tena sana dadangu Flavi kwa kazi kubwa unazoendelea kuzifanya za kulijenga taifa, na pia Mwenyezi Mungu aendelee kuwa na wewe. Lakini pia tunapenda kuwasihi vijana wote tuendeleeni kuchapa kazi na kuisupport serikali yetu na kuwaunga mkono viongozi wetu kwa ajili ya wanaotusababishia kwamba wanatuletea maendeleo ambayo ni endelevu kwa kweli. Kwa hivyo ninasema endelea kuwa na mimi katika vipindi vijavyo, naamini hautajutia.